الحمد لله، الحمد لله الذي لم يزل موجودا دائما أبدا أبدا، لا يموت ولا يفوت شيء في ملكه، وهو على كل شيء قدير. نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه بقوله: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أشهد أن لا إله إلا الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله هدى وبشرى للعالمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فاتقوا الله عباد الله، واستمسكوا بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. فإنه وصية الله تعالى للأولين والآخرين بقوله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، وكان الله غنيا حميدا. قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون، فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين، واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم. أيها الإخوة، ndugu zangu katika imani, awali nakuhusieni katika jambo adhimu la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, bila kusahau kuihusia nafsi yangu katika jambo hilo kubwa. Ndio imekuja, ndugu yangu, kwa mnasaba wa mwezi tuliouacha jana, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah ametuambia, kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wacha Mungu. Ndiyo tunahusiana katika swala hili zima. Ndugu yangu katika imani, swala hili la kuhusiana ucha Mungu sio tu kwa umma huu, hata umma zilizopita mbalimbali. Ndiyo Allah anasema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, na wallahi hakika tuliwahusia kwa kuwaamrisha wale ambao waliopewa kitabu kabla yenu nyinyi na nyinyi vile vile, tukawaambia anittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, ndiyo utaona sasa tukisha kufanya vizuri katika hili jambo la uchamungu, ndiyo safari inayoelekea safari iliyokuwa nzuri kama ilivyokuja, inna lilmuttaqina mafaza. Ayuha alikhwa, ndugu yangu katika imani, kwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala tayari tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na leo tumeingia katika Shawwal. Hatuna budi kurejesha shukurani zake, kurejesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini vile vile, ndugu yangu katika imani, hakuna budi kuweza kuhuzunika na kulia kwa wingi kwa kule kuondoka katika huu mwezi wa Ramadhani. Alikuwa Khalifa Umar bin Abdul Aziz wakati wa siku ya Idi kama leo, wakati anawahutubia watu, anawaambia ayuha nnas qad sumtum 30 yawman, mumefunga siku 30, wa qumtum 30 laila, na mumesimama miusiku 30 kwa ajili ya ibada, wa kharajtum al-yawm, na mumetoka leo hali ya kuwa mnamwomba Allah akukubalieni funga zenu na ibada zenu. Lakini walikuwa waliotangulia wao siku kama leo, yadhharuna alhuzna.
Wanadhihirisha huzuni zao na kukerwa kabisa kwa kule kuondoka mwezi wa Ramadhani. Wanaambia, ya Umar bin Abdul Aziz, lakini hadha al-yawm yawm al-farq, leo ni siku ya furaha, kwa nini kuwe na huzuni? Akamwambia, sadaqtum, mumesema kweli, walakini abdun umirtu, mimi ni mja ambaye nimeamrishwa nitende matendo, fala adri ayakbaluhu Allahu minni am la, sitambui kwamba Allah atakubali matendo yangu au hayakubali. Ndugu yangu katika imani, mwezi mtukufu wa Ramadhani tayari umeshaondoka, mwezi ambao wa kujifaharisha umma huu ni nafasi ambayo tumepewa umma huu peke yetu. Walitamani mitume mbalimbali wapate nafasi hii, lakini hawakupata. Walitamani watu mbalimbali wawemo katika mwezi wa Ramadhani, lakini hawakupata. Allah anawaambia bali Ahmad, huu ni maalum kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu katika imani, Nabii Musa alaihi salam, yeye alikuwa ni kalimullah, kapewa uwezo, anazungumza na Allah moja kwa moja bighairi wasita, hakuna mtu wa katikati wa kupeleka maneno bainahu wa baina Allah. Alikuwa yeye na Allah wanazungumza. Hapo Nabii Musa akajifaharisha, akaona hii ni ikramu kubwa niliyopewa, hakupewa yoyote ikramu hii. Anamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, hal akramta ahadan mithla ma karramtani, hivi kuna yoyote uliyemkirimu ukamfadhilisha jambo bora zaidi mfano ulionifadhilisha mimi? Fa inni kalimuka, mimi ninazungumza na wewe Mola wangu, hakuna yoyote ambaye kapata ikramu hiyo. Nabii Musa alifaharisha. Allah anambia, ya Musa, tambua kwamba sataati umma, utakuja umma maalum, umma huo fi akhir zamani, nyakati za mwisho, tasumu Ramadhani, utakuwa unafunga Ramadhani umma huo tena, fatughfaru dhunub, utasamehewa madhambi yao. Na utambue Musa, mimi na wewe tumeongea, lakini uyajue haya, baini wa baina, mimi na wewe sabuuna alafu hijab, kuna mapazia 70,000 ndiyo mpaka unifikie mimi, licha tumeongea, lakini kwa umma huu utakaokuja unafunga Ramadhani, wakati pale wanafutari na kujua mapazia yote yale 70,000, inabakia pazia moja, fahum aqraba minni, kwa hiyo wao watakuwa wako karibu yangu kuliko hata yeye. Nabii Musa amenyong'onyea hapo, anamwambia Rabbi, basi nijalie na mimi niwemo humo. Anaambia la, bali Ahmad. Hii ni maalum kwa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu katika imani, tuna kila sababu ya kujifaharisha umma huu kwa kupewa zawadi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini Ramadhani tayari imeondoka. Je, kuondoka kwa Ramadhani ndiyo kumalizika kwa ibada? Vile visimamo vyetu vya usiku kwa ajili ya Allah ndiyo vikatika kwa kuwa Ramadhani imeondoka? Vile visomo vyetu vya Qur'ani pia vile viache kwa kuwa Ramadhani imeondoka? La, mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika mji wa Madina nyakati zake za mwisho za kufariki, pale ambapo limetoka tangazo tu kwamba Muhammad amefariki, kwa kweli mji wa Madina uliinamiwa na huzuni kubwa, watu wakapigwa na mfadhaiko, wako wengineo waliotaji wakatoka katika dini ya Uislamu, na wapo ambao walifariki kwa tukio lile, na wapo ambao walihemka hawaamini kilichotokea. Omar fakharaja saifahu, akatoa upanga wake huku akinadi, ayuha nnas, enyi watu, nataka mnyamaze kimya, nimsikie mtu anasema Muhammad kwamba kafa. La, Muhammad hajafa, bal dhahaba ila rabbihi, amekwenda tu kwa Mola wake, kama dhahaba Musa bin Imran, kama alivyoondoka Nabii Musa kwa muda wa siku 40 akapotea haonekani, ikavumishwa kafa, baadaye akarudi. Wa inna Muhammadan sayarji'u, Muhammad atarejea. Kwa hiyo sitaki nimsikie mtu anasema Muhammad kafa. Ndugu yangu katika imani, masahaba walimuogopa Umar, lakini kwa kweli kila mmoja ana donge lake, anajua haya mazingira sio ya kawaida. Muhammad bila shaka huyu hayupo. Kwa ghafla kwa mbali anatokeza Abu Bakar, maana alipotokea mauti ya Mtume Abu Bakar hakuwepo pale. Yasemekana alikuwa na mke mwingine na mwanaume mwingine, ndio anakuja na mnyama wake, akashuka pale Abu Bakar, akaona lile kundi, akapata taarifa kwamba kuna jambo fulani humo ndani. Abu Bakar Akaingia ndani, kuingia na kuta Mtume kafunikwa shuka, akamfunua akisema maneno haya, innal mauta alladhi wa'adaka Allah, mauti ambayo Allah kakuahidi, qad dhukta, umeshaonja wewe Muhammad, walam tamuta ba'dahu abadan, wala hutakufa tena, wewe ni kweli umekufa. Akamfunika Abu Bakar hali ya kuwa naye ni mwenye huzuni. Fakharaja, akatoka nje hali ya kuwa Umar bado akashikilia maneno yake. Abu Bakar anambia Umar, ya Umar, nyamaza. Umar bado hanyamaza. Alipomuona Umar hanyamazi, fahamida Allah, akamshukuru Allah. Wale watu walipomuona Abu Bakar anazungumza wakamwacha Umar, alafu akarudi akayasema maneno haya ambayo nataka niyaseme kwa mnasaba ya kuondokewa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akayasema maneno haya Abu Bakar, ayuha nnas, ayuha almu'minun, enyi watu, enyi waumini, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, anayemwabudu Muhammad, Muhammad tayari ameshakufa uhakika kabisa. Wa man kana ya'budu Allah, na yule ambaye mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah baqin la yamutu abadan abadan wa huwa hayyun qayyum, mwenye kumwabudu Allah, Allah hafi milele milele, na yeye ni mwenye kuthibiti, yupo kabisa. Fatala, akasoma Abu Bakar, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'an wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Umar aliposikia aya hii akasema, kaanna hadhihi al-aya, kama kwamba hii aya ndiyo imeteremka leo. Akatoa udhuru Umar juu ya maneno yake. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, nasubutu kusema maneno haya, man kana yaabudu Ramadhani, yule ambaye mwenye kuiabudia Ramadhani, yeye amali yake ni kwa ajili ya Ramadhani tu, fa inna Ramadhana qad intaha, Ramadhani imeshaondoka, tumeshaipa mgongo Ramadhani, tuko katika Shawwal. Wa man kana yaabudu Allah, na yule ambaye mwenye kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allaha hayyun daimun la yamutu abadan abada, Allah yuko hai, ni wa milele, hafi milele na milele. Ndugu yangu katika imani, kwa nini niyaseme maneno haya? Kwa sababu imejengeka, tunamchezea sana Mungu katika mifumo yetu hii ya ibada. Tunajiwekea kwamba huyu Mungu yuko katika kipindi maalum. Ni sahihi kukithirisha ibada katika mwezi wa Ramadhani, lakini sio kwa mifumo ambayo tunaifanya sisi. Leo hii imekuwa kwamba wapo baadhi yetu wao sio watu wa ibada mpaka iingie Ramadhani, wameona wapi haya? Alafu tena huambiwa kwamba kama hamkusali funga yenu haikubaliki. Nani amekwambia usali Ramadhani tu alafu funga yako ikubalike? Tusikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, awalu, jambo la mwanzo, ma yuhasabu al-abdu yawma al-qiyama, litakalohesabiwa kwa mja siku ya Kiyama, as-sala, inaangaliwa ibada ya sala. Fa in wujidat tamma, ikikutikana ile sala imetimia vizuri, akisali sala tano miezi yote, kwa sababu Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na mwabudie Mola wako mpaka yakufike mauti. Usimwabudie Mola kwa vipindi vipindi tu. Ramadhani ukafanya ibada, miezi mingine ukaacha mpaka Ramadhani ijayo, hatta ya'tiyaka al-yaqin, mpaka yakujie mauti. Hapo ndio uwe kwamba ni kikomo chako cha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la mwanzo litakalohesabiwa kwa mja ni sala yake itapekuliwa, itaangaliwa imekamilika vizuri. Je, sala hii imepitia yale ambayo Allah kayataka? Kwa sababu sala ikisaliwa kweli kama anavyosema Allah, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika sala yenye kusaliwa kweli inamkataza mtu na maovu na machafu. Wewe ukijiona unasali lakini unalewa, bado wewe hujasali. Ukijiona unasali, unaiba, unafanya zinaa, bado wewe hujasali. Ili kusali kweli, ile sala yako ikukataza haya maovu na machafu. Sala hiyo ndio itakayoangaliwa huko na malaika. Itaangaliwa kweli sala yake aliisali inayotakiwa, sala yake ilimkinga na maovu, Hakufanya machafu, alikuwa ni mcha Mungu, inapigwa raiti kubwa, basi na matendo mengine yalifunga, zaka, hija, wala hayaangaliwi, na yote anapigwa raiti, ameshakubalika. Wa in wujidat naqisa, kwa upande mwingine ikikutikana hii swala ina mapungufu, haijatimia, akisali leo mpaka Ramadhani inayokuja, akisali Ijumaa mpaka Ijumaa inayokuja, basi haitokubaliwa sala hiyo, na matendo mengine vile vile wala hayatoangaliwa. Sasa hapa mwenye kutanabahi atanabahi vizuri kwamba ataona kwamba sala yake haikutimia, basi haya yote itakuwa ndio hakuna kitu. Yaumul Qiyama watu watakuja na watakuta matendo yao hali ya kuwa ni habaa mansura. Kwamba ya Rabbi inna sallaina, tumeswali sisi, wasumna Ramadhan, na tumefunga Ramadhan, na tumesimama usiku. Allah anaambia ma sallaitum, hamkusali, wama sumtum, na hamkufunga vile vile, bali sallaitum, mliswali ni watu wa kuoneni kama mnasali. Kwa hiyo leo hakuna lolote litakalo kufaeni kwa siku ya leo. Ndugu yangu katika imani, tukithirishe sana kufanya ibada katika masiku haya na miezi yote kwa ujumla, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala lengo alotuletea hapa ni kumwabudu. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba mwanadamu na majini isipokuwa malengo niliyowaambia waniabudie mimi, tena waniabudie kwa kipindi kirefu, watashukuru ni jazila, na wanishukuru kwa shukurani zilizokuwa kubwa na nzuri. Ndugu yangu katika imani, tujitahidi sana tusifanye ibada tu Ramadhani, tena baada ya Ramadhani tukaanza kufanya maasi ya mbalimbali. Hili halikubaliki, kwa sababu tumepata mafunzo mbalimbali kupitia Ramadhani. Hakukuwa na ngoma yenye kupigwa Ramadhani, hukuona watu wenye kulewa, hukukuta matangazo yaliyokuwa hayaeleweki. Tumeweza kujizuia kwa mwezi wa Ramadhani. Kwa nini tushindwe kujizuia miezi mingine? Je, yule ambaye aliyetutangazia hii Ramadhani na kutuletea miezi mingine hayupo? Bila shaka Allah yupo katika siku zote. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa ni wenye kutekeleza yale ambayo Allah ameyaridhia na kuacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyachukia. Leo moja tu tayari Waislamu tumeshaanza kuona mabadiliko huko barabarani, watu wanafanya mambo hayaeleweki, hata siku haijafika katikati ya siku, na tumefunga mwezi mzima wa Ramadhani. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kutekeleza ibada katika miezi yote. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe makosa yetu tuliyoyafanya kwa siri na kwa dhahiri. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki birahmatika ya arhamar rahimin. Allah tabaraka wa ta'ala yaqul: wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. يا أيها الناس توبوا إلى الله قبل أن تموتوا، وبادروا بأعمال صالحة قبل أن تشغلوا، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، نحمده ونشكره ونتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد الخلق الداعي إلى دعوة الحق، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه غر الميامين. أما بعد، إخواني في الله، أوصيكم مرة أخرى ونفسي أيضا بتقوى الله. أما بعد، ndugu zanguni katika imani, nachukua fursa hii kwa mara ya pili tena katika jambo lile lile la kuhusiana katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile ni kuhusia nafsi yangu kwa kutekeleza yale ambayo Allah anayapenda na kuyaridhia na kuyawacha yale ambayo anayachukia, kama jaa fi taarikh, kama ilivyokuja katika maana ya taqwa alipouliza Imam Ali, faqala hiya alkhawfu min aljalil, uchamungu wa kweli ni kule kumwogopa Allah, wal amalu bitanzil, na kufanya matendo kama yalivyoteremshwa, wastidadi biyaumi rahim, na kufanya maandalizi kwa ajili ya siku hii ya safari ambayo kila mmoja wetu siku hii anayo, atake asitake. Huu ndio uchamungu wa kweli. Ndugu yangu katika imani, kumaliza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani bado hakujakatika fadhila. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kweli anatupenda mno, anatubembeleza mno waja wake, ili lengo akatuweke mahala palipokuwa pazuri. Lakini wanadamu akili zetu hatuzingatii wala hatutumii fikra kama walivyokuwa watu wa zamani wakifanya jitihada. Kama tulivyosema, walikuwa masahaba inapoondoka Ramadhani, kwanza wakimwomba Allah miezi 6, alafu anamuomba Allah kwa muda wa miezi 6 akubali funga zao za Ramadhani, na pale inapoondoka Ramadhani wanahuzunika kwa huzuni iliyokuwa kubwa, huku akisema la nadri, hatujui, kad ghafara Allahu dhunubana am la, Allah katusamehe madhambi yetu au hajatusamehe. Hakuna anayejua jambo hili. Masahaba licha ya uchamungu wao wote walikuwa wakihuzunika kuondoka kwa hii Ramadhani. Ndiyo mshairi aliposema pale, man kana yashku adhma dabi dhunubihi, yule ambaye mwenye kushtaki ugonjwa wa madhambi yake mingi, falyati fi Ramadhan babu tabibi, Ramadhani ndiyo mlango wa daktari wake wa kufuta yale madhambi yake. Ndugu yangu katika imani, bado tunayo fursa Allah subhanahu wa ta'ala kuonesha jinsi gani anavyotupenda waja wake, anavyotaka tupate fadhila zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama Ramadhan, yule ambaye mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani, wa atba'ahu bi sittin min Shawwal, na akafuatisha siku 6 katika mfungo mosi huu tuliokuwa nao, kana anakuwa mtu huyo kama swama dahru kullu, malipo anayopata kama vile ambavyo kafunga mwaka mzima. Kwa hiyo wapo watakaopata malipo ya kufunga siku 30 na wapo watakaopata malipo kama kwamba wamefunga mwezi mzima. Lakini Allah hakutaka kutupa uzito zaidi. Mtume akasema mwenye kufunga Ramadhani akafuatisha bisittin min Shawwal, siku 6 kutokana na mwezi wa mfunguo mosi. Hakukwambia tufuatanishe min yani baadhi al-ayyam, baadhi ya masiku yoyote katika huu mwezi wa mfunguo mosi. Hiari yako wewe kufunga, kuunganisha moja kwa moja, ukaanza kesho mpaka ya 6, ukaanza kesho moja, ukaacha siku 5, ukafuatisha nyingine. Unapotaka wewe siku unafunga siku 10, alimradi zitimie siku 6. Malipo unayopata ndiyo hayo ambayo aliyoahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu. Lakini wengi wetu tunatumia maneno ya istihza, tunaona kama kwamba hii funga wenyewe watu wazima tu, tunasema funga ya wazee hiyo, wanawake, lakini kumbe hatujui fadhila zilizokuwepo katika funga hii. Wengine husema tena maneno hayo wakisema vijiweni, ya nini mimi nipande kidau wakati nishavuka katika boti, katika meli kubwa, leo hii nikapande kidau? Sifanyi jambo hilo.
Ana maana kwamba ashafunga Ramadhani, na kwa nini afunge siku 6? Lakini imekuja katika babu al-fadhail, katika mlango wa fadhila, yule ambaye atakayefunga Ramadhani akafunga na siku 6, basi mtu huyo malipo anapata kama kwamba kafunga mwaka mzima, analipwa malipo hayo. Tena yeye mwenyewe hatuamini, ya Rabbi, atakapoonyesha kitabu chake, je, haya ndiyo malipo yangu kwa funga Ramadhani? Mbona Ramadhani ni siku 30 lakini malipo mwaka mzima? Allah atamwambia, atadhkuru, hukumbuki mja, si ulifunga siku 6 wewe? Fahadha huwa jazau, haya ndiyo malipo yake kwa kufunga zile siku 6. Ndugu yangu katika imani, masahaba walikuwa hawaachi fursa kama hizi, hawaachi katu, wakijitahidi kabisa, kwa sababu walikuwa wakipata neno za Mtume kihaki. Anapopita Mtume na wao ndio wanapita, hawataki wapitwe na jambo jema hata moja. Akifanya Mtume na wao wanafanya, yakitoka maelezo juu ya jambo la fadhila na wao wanafanya, lakini wala hakuhusu. Leo hii sisi tutasema kwani si sunna tu hilo? Hilo sunna tu, ukifanya hupati, unapata thawabu, kama hujafanya hupati dhambi. Unajua nafasi ya sunna. Wapo waliokwenda wakasema kwamba as-sunna, sunna huwa al-Qur'anu thani, hiyo ni Qur'ani ya pili. As-sunna hiya al-Qur'anu thani, sunna ni Qur'ani ya pili. Kwa nini? Kwa sababu Allah anasema wama yantiqu anil hawa, hatamki Muhammad kwa matamanio yake, in huwa illa wahyun yuha, hayakuwa anayoyatamka isipokuwa ni wahi. Kwa hiyo hii kuyasoma maneno haya Mtume tayari amefunuliwa wahi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, tujitahidini sana kuweza kutekeleza hii sunna ili Allah atupe fadhila. Lakini vile vile kiupande mwingine, tumemaliza Ramadhani, yale maovu yote tuliyojifungia nayo, basi tuendelee kujifungia, kwa sababu inapoingiza Ramadhani huwa wanafunga wale mashaitani. Hasa hapa tutaona ni shaitani gani? Kuna ashaitani min aljinni washaitani min alins, shetani kutokana na jini na shetani kutokana na mwanadamu. Yawezekana wewe uliyefunga kwa ndio shetani mwenyewe ambaye uliyefungwa. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kumaliza Ramadhani utakuta wanawake wanaume wakiekeana miali yao, wakifanya maasi, wengine wakilewa. Kwa hiyo kitendo kile cha kulewa, wewe Muislamu, wewe ndio ulikuwa shetani ambaye umefungwa kwa kule kuingia kwenye ulevi, ndio ushafunguliwa, ndio wewe mwenyewe. Na Mtume anasema man asa Allah, yule ambaye mwenye kumwasi Allah yaumul Eid, siku ya Eid, siku kama ya leo, akaenda kumchukua mwanamke wa watu mali, akaenda kufanya naye zinaa, au akawa ni mwenye kuangalia wanawake tu barabarani wamepita amevaa ovyo, yeye anaangalia akileta maneno mbalimbali. Na hili ni kosa kubwa lililokithiri katika jamii yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza akatwambia, laka thani, amepita mwanamke yuko ovyo, laka ula, umemuona wewe ghafla, basi lile jicho la mwanzo kumwangalia hutopata dhambi. Wa alaika thani, lakini jicho la pili ukiliendeleza kumwangalia ukawaita na wenzio ukakohoa kohoa, basi jicho hilo utakuwa ni mwenye kupata dhambi. Kwa hiyo watu watakaofanya maasi ya siku ya leo, watakaokwenda kufanya maasi wakalewa, wengine wakafanya zinaa, wengine wakathubutu kwenda kuwachukua wanawake wa watu wale wakaenda nao wanapokwenda. Sheria ya dini hairuhusu masala haya. Kwa hiyo yote inaingia katika maasi. Sasa mwenye kufanya maasi ya siku ya hii, fakaannama ni kama kwamba asa Allahu yaumul wa'id, amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kufufuliwa, siku ya Kiyama. Watu wamekusanywa kwenye viwanja vya mahshar, pale yeye ndio anafanya zinaa pale. Watu wamekusanywa katika viwanja vile, pale yeye ndio analewa maeneo yake. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu katika imani, tuepuke maasi siku ya leo na siku nyingine zote, ili mradi imani yetu tuliyoitoa katika funga ya Ramadhani tuendelee nayo, kwa sababu alipotwambia Allah la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wacha Mungu, hakuwa na maana ucha Mungu huo katika Ramadhani tu, baada ya Ramadhani ucha Mungu katike la, ili mupate kuwa wacha Mungu na katika masiku mengine muendelee na ucha Mungu wenu mpaka mnakufa hali ya kuwa ndio wacha Mungu, ndiyo mkaingie peponi. Tunakariri mara nyingi tunasema kwamba haingii peponi isipokuwa mcha Mungu, haingii peponi isipokuwa mcha Mungu. Na hiyo kaisema Allah katika aya tofauti tofauti, wasabiqu ila maghfirati min rabbikum Wa jannatun 'arduha ka'ardi as-samai wal ard uiddat lilmuttaqin, haikuja uiddat lilmuslimin, uiddat lilmuttaqin. Inna lilmuttaqina mafaza, inna almuttaqina fi jannatin wa nahar. Utakuta kwamba wanaozungumza ni wacha Mungu kwamba watakuwa katika maeneo hayo ya pepo, ila mcha Mungu hataweza kuingia mtu peponi, na ndio Allah akataka tuwe wacha Mungu, hapo ndio itakuwa njia ya kuingia katika pepo. Inshallah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala authibitishe ucha Mungu katika vifua vyetu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika miezi yote kumwogopa yeye na kuyafanya yale ambayo anayoyaridhia. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala akubali funga zetu, atulipe malipo yale mema aliyotuahidi, atusamehe na madhambi yetu yote tuliyoyafanya. Awasamehe na wazee wetu waliotangulia kwenye haki, mashehe wetu, walimu wetu na ndugu zetu Waislamu kwa ujumla. Birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وارض اللهم عن أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعن الستة الباقين. اللهم أصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم رئيس زنجبار، وفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم سلم الحجاج والعمال إلى بيتك الحرام، والزائرين قبر نبيك محمد الرسول عليه الصلاة والسلام، وسائر المسافرين في بحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض إلى مغاربها أينما كانوا يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروا نعمته يزدكم، ولذكر الله أكبر.